Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa kwanza katika mwezi wa kalenda ya Kiislamu. Wengi katika sisi tumekuwa tuna ada inapofika nyakati hizi kutumiana meseji za pongezi kwa ajili ya kupongezana kuingia kwa mwaka mpya. Haya siyo maelekezo wala mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeacha mafundisho tukafuata hawa za nafsi zetu. Yako mafundisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika kuukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu ametuambia, afdalu siyami baada Ramadhana shahrullahi almuharram, mwezi uliokuwa bora mtu kufunga baada ya ule mwezi wa Ramadhani ni mtu kufunga katika mwezi huu wa Muharram. Huku ndio kuukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu kwa kufanya ibada na matendo mema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kusema katika hadithi hii, wa afdalu salati baada faridhati as-salatu al-layli, na swala iliyokuwa bora mtu kuswali baada ya swala ya faradhi ni swala za usiku. Kwa nini mimi na wewe tusitumie nafasi hii ya kuukaribisha mwaka huu mpya kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na afya na uhai na atujalie katika wenye kufunga katika mwaka huu mpya wa Kiislamu. Tukaribishe mwezi wa Muharram kwa kufunga. Ikiwa waweza kufunga siku 10, siku 5, siku 3 katika mwezi wa Muharram, usiache kufanya hilo. Ikiwa unaweza kuamka usiku ukaswali swala za usiku, kwani hii ni katika saumu bora na ni katika swala bora, na utakuwa umefanya jambo lililokuwa bora. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwaka mpya wenye baraka na neema, na Allah subhanahu wa ta'ala ayabadilishe matendo yetu yawe matendo mema katika mwaka huu mpya wa Kiislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.